Nashukuru kuona tumepata matokeo mazuri. Shida tulikuwa nayo ni kutafuta pointi tatu nyumbani away. Tumepata pointi, ni kitu kikubwa, tunashukuru. Wachezaji walipambana kwa siku, idadi ya magoli sio shida. Kwa tunahitaji point, tukipata magoli mengi ni vizuri, tukipata machache ni sawa. Ila shida yetu ilikuwa ni point tu, tukipata point inakuwa inaturidhisha.
Tunaona mmeshinda, bado matumaini ya ubingwa yapo baada ya ushindi huu?
Yes, kama tumesema mwanzo ni kwamba hali bado tunapambana mpaka mwisho wa msimu. Tutakata tamaa pale kwenye msimu umeisha. Kama msimu haujakwisha tunakuwa tungali tutapambana mpaka mwisho. Na imani kama taratibu taratibu mechi moja moja tutaiondoa moja moja mpaka mwisho wa ligi. Na imani tutafanya kazi nzuri, tuangalie tutapambana kwa hiyo hali.
Unadhani timu yako ilikuwa bora kwa upande upi kuzidi timu pinzani kwa siku ya leo?
Yes, ukitazama kwenye ubora wetu ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Tumejaribu kupata kipindi cha kwanza tukapata nafasi. Nafasi yetu moja nzuri tumeitumia vizuri. Kipindi cha pili tunakuwa tunasema tunakuja na plan nyingine, tulinde goli letu, tumelinda goli letu mpaka mwisho wa siku, tunapata matokeo mazuri. Kuna mechi ya kufuata. Tunahitaji kama tutabaki Dodoma kuandaa mechi ya Dodoma, na imani kwamba itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri, tutapata muda wa kurecover, tutafanya kazi nzuri.
Ayoub Lyanga leo amecheza mchezo mzuri akiwa amefunga bao pekee. Ni mshambuliaji ambaye anafanya vizuri katika kikosi chako. Labda kwa uchache unaweza kumzungumzia.
Yes, ukitazama Lyanga wa leo na mechi iliyopita ya Mtibwa ziko tofauti. Mechi ya Mtibwa alikuwa chini kidogo, tukajaribu kumshauri ajaribu kuonyesha kiwango cha national team kama mchezaji wa timu ya taifa.
Yaani wamemjazia maiki huoni mkono.
Ni kwamba leo ameonyesha kama ni level ya timu ya taifa. Amepata mpira, anajaribu kukimbia kutafuta nafasi nzuri. Na imani kwamba level itaendelea, tutajaribu kumpush aendelee kuwa vizuri ili apambane nafasi ya timu ya taifa. Asante. Asante.